Shangilia, ushindi unakuja.
Vijana hoye! Vijana hoye! Akina mama moto moto!
Moto moto!
Uchungu wa mwana,
Aujua mzazi.
samaki mkunje, mtoto mleavyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, katibu wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini na vijijini, wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini na Korogwe vijijini, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Manundu, Mheshimiwa wagombea, viongozi mliotoka ngazi ya mkoa, wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe mjini, waheshimiwa sana viongozi wetu wa matawi na mashina, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Korogwe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kuzungumza nanyi jioni ya leo. Ninatambua mnayo kazi kubwa, mnayo majukumu mengi, lakini kwa mmetupatia sisi Chama cha Mapinduzi na mmejitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa kampeni za mwaka 2025 kwa jimbo la Korogwe mjini. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni tanuru la viongozi. Tanuru la Chama cha Mapinduzi ndiko wanakotoka hata hao viongozi wengine. Tunao wamejaa tele na wametosha. Leo mimi nitazungumza machache kwa sababu ya muda. Tunayo kila sababu ya kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa Korogwe mjini, tunayo sababu ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunazo sababu za kuwachagua wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunazo sababu za kuwachagua madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na haya tunayazungumza mchana kweupe kwa kinywa kipana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimefanya makubwa katika nchi hii. Kwa Korogwe mjini, kwa miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta miradi mingi ya maendeleo. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutayasema mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna sababu ya kumsema mtu. Kwa Korogwe mjini, upande wa barabara, kwa miaka 4 tumeona miradi mingi ya barabara ya lami. Kuna mradi wa barabara ya Sheramia, kuna miradi iliyojengwa kwenye kata ya Majengo, kuna mradi wa barabara inayokwenda Boma. Lakini kubwa zaidi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mradi mkubwa wa maendeleo wa ujenzi wa barabara inayounganisha karibia kata 6 ndani ya mji wa Korogwe, zaidi ya shilingi bilioni 19. Haya ni maendeleo makubwa. Kuna watu walikuwa wanauliza barabara inayoanzia pale benki kwenda Magunga, tunaona kuna mashimo. Daktari Samia Suluhu Hassan alipopita, alipokuja mwezi wa pili, alisema hii barabara nitaijenga kwa kiwango cha lami kwa ubora mkubwa na nitaweka mpaka taa za barabarani. Haitoshi, barabara hii, mradi huu utajenga barabara ya kuanzia Kibo kwenda Mgombezi. Haitoshi, kuanzia Mgombezi kwenda kule Bagamoyo. Ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Haitoshi, mitaa Mifereji ya maji kuanzia kule kata ya Majengo kuja hapa Manundu kupita Mbeza mpaka Mto Mbeza. Wakati wa mafuriko, mvua zikinyesha, watu wa Mbeza wanataabika na maji. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara. Haitoshi, upande wa maji Daktari Samia Suluhu Hassan ameisikiliza Korogwe. Naomba niwakumbushe kwa uchache, mwaka jana tulilia sana kwa kilio cha maji. Daktari Samia Suluhu Hassan akatuletea visima 7 vya maji. Akaona haitoshi, akatuanzishia mradi wa maji kutoka kule Mashindei zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Wananchi tukafurahi sana kwa sababu tumeyaona maji, lakini kukawa na zahama, miundombinu ikawa inapasuka ovyo. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, alileta zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuunganisha mtandao wa maji ndani ya mji wa Korogwe. Huyu mama afanye nini? Bado akasema haitoshi kwa wananchi wa Korogwe, kunao mradi wa miji 28 ambao kwa hesabu yake ni zaidi ya dola milioni 82, kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 200. Nimekaa chini napiga mahesabu najiuliza, bilioni 200 kwa wananchi wa Korogwe, maana yake ni kwamba kila mwananchi wa Korogwe ametengewa shilingi milioni 2,300,000 kwa ajili ya kumsaidia kupata maji. Nani kama Samia? Tunataka afanye nini? Upande wa shule amejenga zile shule zilizokuwa zimechakaa, ameendelea kuleta fedha kujenga madarasa mapya na kukarabati yale yaliyopo. Haitoshi, akasema upande wa sekondari, kwa miaka yake 4 nimeshuhudia shule mpya za sekondari 3 ndani ya mji wa Korogwe. Amejenga shule ya sekondari Bagamoyo zaidi ya shilingi milioni 500. Amejenga shule ya sekondari Mgombezi Msabiazi zaidi ya shilingi milioni 583. Na tunavyozungumza, tulipokuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, alileta fedha, tumejenga shule mpya ya sekondari kata ya Majengo. Nani kama Samia? Tunataka nini? Sisi tunazungumzia maendeleo. Sisi tunazungumzia kile tunachokiona, si ahadi hewa. Wananchi wa Korogwe, upande wa afya, mji wa Korogwe tulikuwa nayo hospitali moja ya Magunga. Daktari Samia Suluhu Hassan alileta fedha na kujenga kituo cha afya Majengo. Mimi na wewe na mtoto wako na mjukuu wako wote tunatibiwa pale Majengo. Haitoshi, akasema kuna ndugu zangu wako kule kwa Msisi, yawezekana kutoka kwa Msisi kuja Korogwe ni mbali. Alileta fedha zaidi ya shilingi milioni 500, tumejenga kituo cha afya kwa Msisi. Akasema haitoshi, hata wale ndugu zetu wa Mgombezi amewajengea kituo cha afya. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Na ninavyozungumza na ninyi, fedha ipo. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta zaidi ya shilingi bilioni 600, tunaenda kujenga kituo cha afya kwa Mndolwa. Majengo peke yake hayatoshi. Tulipokuwa tunaiangalia Korogwe, tunaiona kama Korogwe ndio Dodoma ya mkoa wa Tanga. Dodoma ya mkoa wa Tanga kwa maana ya kwamba Korogwe ndio katikati. Zikitokea ajali watu wanaletwa Korogwe, zikitokea Msegera, zikitokea hapa katikati Hedaru kurudi hapa, watu wanaletwa Segera. Daktari Samia Suluhu Hassan alileta zaidi ya shilingi milioni 350, tumejenga pale chumba cha wagonjwa wa dharura. Anawajali wa Tanzania wa Korogwe. Tumpe nini Daktari Samia Suluhu Hassan? Sisi tunalo deni la kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nataka niwaambie, tulianza safari mwaka jana mwezi wa 11 tulipokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tulimheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan, na hizi salamu anazo.
Ni matokeo ya kwenu ninyi wananchi wa Korogwe, mlisema tunaenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ukiwachagua madiwani 11 wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tumeongeza madiwani wengine 4, tunakuwa na madiwani 15 wanaoenda kuunda baraza la madiwani kwenye halmashauri. Agenda za maendeleo kule kwenye mitaa zitabebwa, zitapelekwa kwenye kata. Wakifika kwenye kata wanakutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao sasa unapofikiria kufanya maamuzi unataka umchague diwani yupi? Kama huku chini tumeanza na Chama cha Mapinduzi, kwenye kata unamchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Diwani huyo utakayemchagua wa Chama cha Mapinduzi atabeba agenda ya maendeleo, atabeba changamoto zako, atabeba kero zako, atazipeleka kwenye baraza la madiwani. Zile ambazo zinaweza kutatuliwa kwenye baraza la madiwani zitatatuliwa na halmashauri. Ile ambayo ni ngumu inaonekana sasa inatakiwa kwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeleta mwarobaini Charles Mhando Njama, CCM oye! Tunayo mafiga matatu. Tunahitaji figa la kwanza la diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji figa la pili la mheshimiwa mbunge Charles Mhando Njama ili aweze kutengeneza mafiga matatu yatakayoweza kupika chakula na kikaiva. Lakini figa la tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Njama akitoka kwenye baraza la madiwani atabeba agenda za maendeleo ya Korogwe, atazipeleka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapokutana na sauti ya Samia. Sisi tunacho cha kusema, kama safari ya maendeleo ya Korogwe ilianzishwa na Chama cha Mapinduzi, itahitimishwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama dume. Amesema ndugu yangu Haule Mungoni, mimi Mzanaki wa Musoma, Chama cha Mapinduzi kingekuwa na ubaguzi nisingekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunakwenda kuijenga Korogwe mpya yenye maendeleo. Njama ni kijana wetu aliyezaliwa Korogwe, amelelewa Korogwe, amekulia Korogwe, anazijua changamoto za Korogwe. Ni kijana mtulivu ambaye muda wote anaweza akakusikiliza, hana papara katika kutoa majibu. CCM oye! Tumpatie miaka 5. CCM oye! Yale ambayo tunayaona ni magumu tumtwishe yeye. Na kwa sababu mmenipa dhamana kubwa ya kuwa msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ninawaahidi nitamsimamia ipasavyo. CCM oye! Ndugu zangu, hapa leo kazi yetu ni moja. Ninaamini hizi kura zilizoko hapa ni za Chama cha Mapinduzi. Wale wanaosema sisi hatuko tayari kupoteza kura hata moja, hebu walipungie mkono. CCM oye! Maendeleo na mafanikio yanaanzia kwangu wewe. Ukikosea kuchagua utapiga mataimu miaka 5. Chama cha Mapinduzi kinayo hazina ya kutosha ya viongozi. Ninawapongeza ndugu zangu wagombea kwa maneno mazuri walioyasema, lakini kabla sijamuita Njama, Tunazo kata 11. Naomba niwaone madiwani wangu 11 wote waje hapa.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli, kweli, Samia kweli, kweli. Tuna imani na Chifu Hangaya.
CCM oye! Korogwe oye! Korogwe safi! Madiwani 11 wanaoenda kuunda baraza la madiwani, lakini kwa sababu na ninatambua Korogwe mjini hawajawahi kubahatisha, hata wale wa viti maalum wanne nao waje hapa.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Kweli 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 Samia.
Samia kweli.
Kweli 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 Samia. CCM oye! Hawa ni madiwani wetu kwenda kuunda halmashauri. Tunaenda kuwakabidhi majukumu kwa miaka kubwa ambayo chama kimewapatia. Tunategemea kuona maendeleo baada ya miaka hii mitano. Hawa wananchi wanakwenda kuwakopesha ninyi kura, kawalipeni utendaji uliotukuka. Chama cha Mapinduzi ndipo wanapokimbilia Watanzania. Kwa niaba ya hawa madiwani nitamchagua mmoja ambaye ni diwani mwenyeji. Hivi ilani ya Chama cha Mapinduzi ukaisimamie halmashauri, miradi ya maendeleo. Wananchi hawa hawana habari nyingine zaidi ya kutaka maendeleo.
Uhakika, uhakika, uhakika.
Hawa wananchi wanahitaji kuona kile kilichoandikwa hapa kinatekelezwa. CCM oye! Mheshimiwa Rajabu, kwa niaba ya hawa madiwani nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ukasimamie kwa miaka 5. Tutakaporudi hapa hatuna habari nyingine. Sisi Chama cha Mapinduzi huwa hatumsemi mwenzetu. Sisi tunamwambia asiyeweza kusoma hata picha ataziona za maendeleo.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli,
Nanong'onezwa, naambiwa hata wale wa kwa Msisi wameishaingiziwa zaidi ya milioni 380 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. CCM oye! Unaachaje kuichagua Chama cha Mapinduzi? Korogwe hoye! Korogwe safi! Maendeleo hoye! Njama hoye! Comrade Muhando Njama, mwana Korogwe, mzaliwa wa Korogwe, aliyesoma kwenye shule zile wanazozidharau wanasema zakata, lakini haya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Nafasi tunayompa, mimi ninaamini wananchi wa Korogwe waliojiandikisha zaidi ya 63,000 hatutapoteza moja. Comrade Muhando Njama anayo taaribu. Tunaamini hata pale halmashauri fedha zetu zitakuwa salama. CCM oye! Wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya ubunge wa jimbo la Korogwe mjini anatosha.
Karibu karibu sana, karibu take.
Sisi kazi yetu wananchi wa Korogwe, jambo la kwanza ni kumpatia kura za kishindo. Tunapokwenda kumchagua Njama na madiwani wake, sisi tunataka kura za Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka zimwagike. Hatuhitaji tu kura za kishindo, tunataka kura za heshima kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anapokuwa anaangalia matokeo yanatangazwa, akiambiwa 63,357 za Korogwe zimekupatia kura za kishindo, tumemheshimisha diwani wetu, tumemheshimisha pia na mbunge wetu. CCM oye! Hata unapokwenda kuomba, mama anaangalia kwenye takwimu zake, anasema hawa watu waliniheshimisha. Mbele yenu naomba nimkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ilani imeelezea mambo yote ya nchi nzima, lakini pamoja na hii ya nchi nzima, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kimeandaa kitabu kidogo ambacho tulimwambia kuanzia leo ulipoteuliwa tunakukabidhi, kiweke mfukoni mwako, kinachozungumzia mkoa wa Tanga. Utakapokuwa unatembea usije ukasema kile kitabu kilikuwa kikubwa. Mimi ninaamini unacho Mheshimiwa Njama, kionyeshe kwa wananchi wakione.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Hicho kitabu kinazungumzia mkoa wa Tanga. Tumempunguzia kazi, badala ya kuangalia mengi yaliyomo humu akasome kile. Akitaka kurejea sasa atarejea hapa.
Maendeleo. Tumpe ushirikiano tarehe 29. Kura ya diwani chagua CCM. Bunge chagua CCM. Kura ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya Korogwe. Ninawashukuruni sana, lakini ninatambua Comrade Charles Mhando Njama sio bubu. Mnataka kumsikia? Mnataka kumsikia? Uzungumze na wananchi wa Korogwe. Baada ya kuzungumza, tutakuwa tumezindua rasmi kampeni zetu za uchaguzi kwa jimbo la Korogwe mjini. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tuna imani na rais wetu.
Asanteni sana, asanteni sana, nawashukuru. Asante sana. Tunaye kaka Njama, tunaye sisi wenyewe, wala tunaye wala tunaye Mama Samia, tunaye sisi wenyewe. Asanteni, asanteni sana, tu manage muda. Hongeai, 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 hongeai wa ndugu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna ambavyo umetutambulisha, lakini kabla sijaanza kutoa salamu zangu fupi, nitaomba, tuna ndugu yetu ambaye amesafiri umbali mrefu na alitamani kushirikiana na sisi kwa shairi lake. Naomba awe mwaminifu wa muda, nitampa dakika zisizozidi 3.
CCM oye! Dr. Samia safi! Baba Njama safi! Kama tamaduni zetu salamu kusalimia, kwani ndo haiba yetu salamu wa Tanzania. Kisha ni kipenzi chetu Rais Dr. Samia, yeye ndiye mama yetu, salamu kumfikia. CCM songa mbele, katu tusirudi nyuma, hata wapige kelele sikidete twasimama. Sie twasema tawile, kura zote kwake Njama. Okutobatiki kufika kwake Samia na Njama. Ona sekta utalii hatua tumeipiga, ni mama zake bidii hanaga kupiga soga, lazima watakutii wakisha sugu wagaga wapinzani. Okutoba ikifika kwake Njama na Samia. Kwa sababu ya muda tuitikie dua ya Tanzania na Njama, Mheshimiwa Njama, Mheshimiwa Mzava na madiwani wote, tuitikie dua kwa ajili ya wagombea wetu wote. Simama, simama, itikia dua. Mikono tunainua, tunamuomba Jalali, ami. Mikono tunainua, tunamuomba Jalali, heri kutuzidishia bara hadi visiwani, shari kutuepushia na tuweke nazo mbali. Ewe Mungu nguvu yetu, tuzidishie amani. Ilahi tunakuomba mbariki Baba Njama, tunakuomba Muumba tena umjaze mema, daima anapambana asiye kutuhudumia Allah. Tunakuomba Manani mbariki Baba Njama. According to time, let me finish here. Msakaso zima ine musapoti social media.
Follow me Instagram, Facebook, TikTok, Twitter. Another name called DX. Follow, like, share together. Asanteni sana, nawapenda wote.
Asante sana. Kabla ya yote niombe kumtambulisha kwenu mke wangu. Naomba, huyu ndio mke wangu. Tumebarikiwa kuwa na watoto wanne. Tunawakaribisha. Asante sana, unaweza kurudi. Sababu mnaweza kusema amempata mbunge bachelor. Basi ni mwenyekiti, nakushukuru, lakini pia nitambue uwepo wa mwenezi wetu wa mkoa, nitambue uwepo wa kamati ya siasa ya wilaya, nitambue uwepo wa viongozi wengine wote na waheshimiwa madiwani. Itifaki iwe imezingatiwa. Taratibu zetu za uchaguzi zina kanuni na mimi ni muamini sana wa kanuni. Kwa nitatumia muda huu kufanya mambo machache sana. Kubwa la kwanza litakuwa ni shukrani. Awali yoyote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa baraka ya kukutana eneo hili kwa ajili ya kutengeneza historia mpya ya jimbo letu la Korogwe mjini. Ninawapongezeni ninyi nyote ambao mmekutana na sisi leo, mmeacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi ili kupata kusikia tunaenda kupanga nini kwa ajili ya miaka 5 kwa ajili ya Korogwe mjini. Nikishukuru Chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Korogwe mjini. Ninawashukuru sana. Lakini pia kipekee niwashukuru wagombea wenzangu, nikianza na Profesa Dungumalo, baba yangu kipenzi. Tumekuwa tukiongea mambo mengi sana wakati tunajinadi, mzee wangu, baba yangu Kijazi, lakini kaka yangu na rafiki yangu Omar Mungia. Vivyo hivyo pia na mwenyekiti ambaye alikuwa ni miongoni mwa sisi tuliokuwa tumepewa dhamana ya kuja kuomba kura zenu za maoni. Ninawashukuruni sana. Lakini pia nimepata ujumbe kutoka kwa ndugu yangu Matthew Mganga akitutakia kila laheri na kuomba uzuru kwa kuwa yuko safarini kwenda India. Ninamshukuru pia. Lakini pia nimshukuru Dr. Alfred Kimea kwa maneno yake ya utangulizi ambayo ameyatoa. Asanteni sana. Baada ya kutoa shukrani hizo, nitatumia nafasi hii kujitambulisha kwenu. Ninaamini nyumba imara inatengenezwa na msingi imara. Mnanifahamu kwa nafasi ninayokwenda kuiomba kwenu, lakini mimi ni muumini wa utu. Ninaamini katika utu na kufanya kazi kama nguzo imara ya kwenda kutafuta maendeleo. Ninaamini katika uwajibikaji, nalo nitakwenda kulifanya kwa niaba yenu. Mimi si chochote katikati ya ninyi nyote mliokuwepo hapa, hapana. Si chochote na sina uwezo wowote wa tofauti na mliokuwa nao ninyi, bali ni neema ya Mungu tu, kwa sababu ni mmoja anayeweza kutuwakilisha sisi sote. Na ninaamini mimi mmenichagua kuwa kipaza sauti chenu, na kazi yangu ni kwenda kufanya kazi mtakazonituma ninyi. Kama mwakilishi wenu, ninalo jukumu na nitalifanya kwa uaminifu wa kusikiliza, Kupokea, kuwakilisha na kurudisha majibu. Hiyo kazi nitaifanya kwa kuwa nimeacha mengine mengi kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya watu wa Korogwe. Mungu akaniongoze. Ninaamini sana katika ushirikishwaji. Siamini katika maamuzi ya mtu mmoja. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo nafasi na tutaitumia vizuri kuhakikishwa dhana ya ushirikishwaji inatendeka ipasavyo. Ninaamini sana katika ukweli na uwazi kwenu kadri inavyowezekana. Nitajitahidi kuwa muwazi kwenu kadri inavyowezekana. Nitajitahidi kuifanya halmashauri yangu kuwa wazi kwenu kadri inavyowezekana. Nitajitahidi kuwafanya viongozi wenzangu tuwe pamoja na wawajibikaji kwa wananchi waliotupa dhamana ambao ni watu wa Korogwe. Changamoto zetu tulizokuwa nazo ni fursa. Hakuna changamoto ambayo inaweza kutuzuia kusonga mbele tukiamua kwa pamoja. Nimebahatika kukaa na vikundi vya mbalimbali. Nimekaa na wamama lishe pamoja na baba lishe. Nimekaa na vikundi vya bodaboda. Nimekaa na vikundi vya bajaji pamoja na maguta. Nimepita leo katika soko na kukutana na wamama wanaouza mahindi na mboga mboga. Makundi hayo ni makundi muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Nami nitaungana nayo kwa uwezo wangu wote kuhakikisha ninaacha mchango utakao unaishi katika maisha ya watu kwa miaka ijayo. Nimekuja kwa sababu hiyo. Tumuombe Mungu atupe afya, tupate ulinzi, tuwe na amani na mshikamano, tuepuke majungu ili tukaijenge Korogwe yetu. Mimi ni mbunge wenu, Mungu akipenda, sio mbunge wa mtu mmoja. Kwa hiyo nitatoa nafasi kwa kila mmoja tukajenge Korogwe yetu katika umoja wetu. Muda wetu ni mdogo sana, nami nitaongea vichache vilivyopo katika vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ilani yetu imesheheni. Moja nitakaloliongea, kuna umuhimu wa kwenda kupata makampuni yanayotokana na vikundi vya vijana. Inawezekana. Inawezekana tukikaa pamoja, mimi na ninyi, tukashirikiana kwa pamoja. Ninaamini kuna ambao hawataamini, lakini watatufuata wakiona tunayoyafanya, na mimi ninawahakikishia tutaweka historia. Kwa kanuni, muda wangu umeisha, na ninawasihi ili tuweze kuendelea kuwa salama katika kampeni zetu. Niwaahidi tutaongea sana wiki ijayo katika kila kata tutakayokuwa tunapita. Kidumu cha Mapinduzi! Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana sana Comrade Jama, na nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti aje kufunga.
Nawasihi tarehe 29 tukampe Mama Samia Suluhu kura za ndio kwa 99%, madiwani na wabunge, kwa ajili ya kukiheshimisha chama chetu, lakini pia kuiheshimisha Korogwe yetu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wakati mwenyekiti anakuja kufunga kikao, naomba niwakumbushe Jumatatu ya tarehe 15 tutakuwa kwenye viwanja hivi tukiwa na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Mje kwa wingi zaidi ya huu.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Charles Mhando Njama oye! Madiwani oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tarehe Jumatatu tarehe 15 Kuanzia saa 4 asubuhi tuliwashe hapa na Daktari John Nchimbi. Na wakaribisha wote na washukuruni sana, niwatakie safari njema. Nimefunga mkutano, asanteni.
Asante studio.
Kila mama umeangaleta, tuna imani na Samia.
Halo. Shika. Jamani, kila kata iliyoletwa na gari warudi ndani ya gari hiyo waweze kurudishwa majumbani kwao. Hakuna kuachwa mtu. Nimeeleweka eh? Asanteni sana watu wa magari, andaeni magari, pakieni watu mliowaleta mwarudishe majumbani kwao. Asanteni sana. DJ endelea na vitu vyako.
Fire. Moto.
Kuja uchukue mic.
Una rekodi. Unatia. Mheshimiwa anapita ichukue. Hizo hapo. Balaa.